Naam, shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha. Mimi nafahamika kama Kadzo Mungela, ikiwa ni tarehe 17 Septemba mwaka 2021. Karibu mtazamaji, kama ilivyoada bonge la show tumekuandalia asubuhi hii ya leo. Niko na Khadija Rahab akiwa 001, tutakuwa tunazungumza naye mawili machache kwenye mduara wa Maliwaza. Vile vile Mama Maliwaza leo ameamua to change position. Kaule upande nimekaa hapa, yote ili mradi tu tuweze kujuza wewe mtazamaji mawili machache kuhusiana na maswala ya kijamii. Hii leo mtazamaji, tutakuwa tunaangazia maswala ya wanandoa zaidi. Ni nini haswa husababisha ndoa zikavunjika? Ni nini haswa husababisha baadhi ya ndoa kuvunjika? Kwa hivyo kila mtu atakuwa na pointi zake mbili mbili tukijadili. Mimi sijui, kwa hivyo niko katikati nikiuliza maswali. Lakini kabla hatujadandia mjadala asubuhi ya leo, mtazamaji, kama umekuwa katika pitapita zako katika mitandao ya kijamii, kuna msanii mmoja ambaye ameweza kutrend sana, anafahamika kama P-Day Hurricane. Ametrend kwa nini? Inasemekana kwamba yeye na Nyota Ndogo ni kitu kimoja. Wengi tunamjua kwamba Nyota Ndogo aliweza kufunga ndoa na mme wake ambaye ni Mwingereza. Kwa hivyo leo hii ataweza kutuwekea bayana kama ni kweli ako naye msanii Nyota Ndogo ama ilikuwa ni nyimbo tu walikuwa wana produce, kulitokaje, ilikuwaje mpaka akaingia kwenye blog. Ndio masuala ambayo atakuwa anatufafanulia zaidi katika mjadala hapo baadaye baadaye. Bonge la show ndivyo kujuza mtazamaji tumekuandalia asubuhi ya leo. Sijui kama Mama Maliwaza ako tayari kabla sijamrushia Kamche upande wa pili wa studio. Haya, Mama Maliwaza anaambiwa kidogo sauti yako haipatikani, kwa hivyo ngoja nimrushie Kamche.
Niko tayari.
Kamche, labda nianze na wewe. Katika ile research yako kidogo ambayo umefanya ama wale watu ambao umeketi nao, unaona labda sababu mbili tu top on the list za watu kukosana ama hata kuachana katika ndoa huwa ni ipi?
We, he, mengi Kadzo.
Top 2.
Mbona nipa mbili tu? Na listi nzima. Na listi nzima bwana.
Ehe.
Lakini nadhani la kwanza inaweza kuwa ni tamaa, pengine inaweza ingilia hapo, na pia ugumu wa watu kuomba msamaha. Mwanadamu hayuko kamili. Sasa pale kwa kuwa umenikosea Kadzo, lakini wewe mimi siwezi omba msamaha. Sasa tuishi hivi hivi, tunyamaziane, tuingie tukitoka nyumbani, sitakwambia lolote, sitaomba msamaha. Nadhani pia hilo linaweza kuwa ni mojawapo ya maswala ambayo yanachangia kuvunjika kwa ndoa. Sijui, lakini Bi Khadija Raj na Mama Maliwaza hao ni weledi wa mambo ya ndoa, watatueleza zaidi.
Kwa hivyo wewe kiwewe unasema kwamba kutoomba msamaha pale ambapo umekosea usiseme pole, finish. Kadzo anabeba virago. Wewe unanijua vizuri. Hadija, sijui kama unanipata ukiwa maeneo ya 001. Hadija, unanipata?
Naam, nakupata.
Umeamkaje asubuhi ya leo?
Alhamdulillah, niko vyema.
Umependeza.
Asante na wewe pia.
Asante. Labda kutuanzishia tu sababu yako top kabisa ambayo labda umepata malalamishi, manake wewe ni mshauri vile vile ni kungwi. Labda sababu ya kubwa zaidi ambayo inafanya wanandoa wakaachana ni ipi?
Ni maelewano, yani communication. Hiyo ndio main. Kutojua kujieleza, kutojua kuzungumza na mwenzako na kutojali hisia zake wakati kumetokea tatizo. Hiyo ndio main kabisa, kwa sababu kama mtu hatojua kujieleza atabeba hasira na atakuwa mwepesi wa kuondoka.
Miscommunication. Kwa hivyo Kamche amesema kutoomba msamaha.
Yes.
Hadija amesema kwamba miscommunication. Ngoja tumsikie mama. Mama ninajua na composition. Mama, natumai sauti yako iko sawa. Labda mama, top reason ya watu kuachana ama kuwa na vurugu katika ndoa huwa ni ipi?
Kwanza hujatusalimia ukatuchemsha bwana, ukatudokoa dokoa, tukawa makini kabisa.
Mama, lakini wewe uko sure umetoka kule, umetoka maana una tabia za watu wa 003.
Haya, tuende kazi.
Haya, uzalamkaje mama?
Salama kabisa. Ukinisalimia hivyo mimi usikia raha mwanangu, maana tunajuliana hali, si neno. Na tena leo umetupima watukata.
Na sasa si mimi nataka twende na ratiba, maanake wengine hapa ninawajua, sihitaji majina lakini nawaota. Nisipowekea time naona tutazungumza mpaka saa 3 na ratiba imejaa asubuhi ya leo mama. Kwa hiyo lazima twende na muda.
Ni kweli, ni sawa, ni sawa.
Mwili wako umeamkaje mama?
Na alhamdulillah niko salama,
Pressure iko pale inapostahili?
iko juu kidogo.
Iko pole mama.
Tukishasikia mambo tena ya kuachana achana hapo, kutokueleana, lazima pressure ende juu.
Mimi nimefikiria labda ni bei ya mafuta imepandisha pressure.
Kwanza umenikumbusha sasa, ndio umeharibu kabisa. Mikaango pia italeta huyu kuchangia watu kutengana, lakini Mungu atatupatia wepesi. Kazo leo
Kuku ulitaka salamu, kuku yule ulimchukua juzi.
kuku wote wazima mpaka pusi.
Wote hawana neno.
Mbona ulizi babako?
Yule najua anajiweza. Haya, tuende kwenye mjadala mama asubuhi ya leo.
Aya, ni kweli jambo muhimu sana katika maisha na ni mjadala mzuri kweli huo uliosema siku ya leo.
Naam.
Kimimi Kadzo, nitasema kuto kujuana vizuri mpaka undani. Ukijua kuna saa ya kumuuliza mwenzako swali na kuna wakati lile swali utakane kumuuliza. La pili inachangiwa na hizi simu za sasa. Ehe.
Mama, basi simu ikanifanya nikachukua virago nikaenda kwetu.
Lazima kila leo ukiona message hutaki kuuliza, hutaki kukaa kwenye mduara kama sisi tulivyokaa, uulize mbona hii picha nimeiona kwa screen, yeye ni nani?
Naam.
Hatuulizani. Wewe tu ukishaona kipusa kama mtoto wangu Kadzo Mungela hapo, he, nenda kwetu, mbona ukumuoa, mbona ulinioa mimi? Unaona hapo ndio hakuna maelewano. Ni lazima watu wakae wajuliane na wajue kuzungumza vizuri.
Kwa hivyo mawasiliano. Kwa hivyo mawasiliano peke yake ndio kikikoseka unakuta kwamba kila mtu anabeba virago anaenda zake.
Unajua umetupima sasa, lazima tujipime kivyo tufike hapo.
Aha.
Ehe.
Kwa hivyo tuweke mawasiliano kando.
Ehe.
Manake nahisi kwamba kwa uhusiano wowote kufuzu lazima kuwe na mawasiliano mema. Hata ofisini na mabosi, na mabosi kumradhi, hata ukiwa uko wapi lazima kuwe na mawasiliano yanayokubalika baina ya watu wawili, hususan pale ambapo mnakaa na mtu ambaye haujalelewa naye.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini tuambiane ukweli, mmepatana nyote watu wazima, kila mtu kitambulisho mfukoni.
Kweli,
Malezi ya watu wengine ni tofauti sana. Saa zingine ukabahatika, sijui kama nitasema ni bahati, unakuta kwamba utamaduni zenu ni tofauti.
ni kweli.
Kwa hivyo kuna masuala mengi utajikuta kwamba kidogo unang'ang'ana ili kuangalau fit in katika inakuwa ni ngumu.
Kutimiza.
Labda niende kwa Khadija. Weka mawasiliano kando, weka communication kando. Ni kipi haswa hufanya watu wakaachana? Maanake sidhani ni kuzungumza tu eti sijui nikaingia kwa simu ya mtu. Kuna kitu hamsemi asubuhi ya leo na nataka muyaseme. Ni lipi ambalo linafanya wanandoa wakaondoka? Wachana mambo ya communication.
Linalofanya wanandoa kuondoka, nadhani niliweke wazi, ni subra. Watu wengi siku hizi subra zimewapita, yani hawana kusubiri, kutathmini. Anafanya uamuzi haraka haraka bila kufikiria madhara ya maamuzi yake yale ambayo anayoyafanya, alafu baadaye atajutia, lakini kwa wakati ule hataki kuweka fikra zake chini, anaongozwa na mihemko yake, inakuwa ndio tatizo kubwa.
Naam. Wacha niruke kwa Kamche. Kamche, jana nilikuwa naangalia video ya wanaita odhoni ya mmoja wa maseneta humu nchini. Sasa mbunge wa kule kwetu akaamka akawa na mshauri yule mume, amwambia mwanamke anataka vitu vingapi? Vitano. Sijui kama ushaona ile video Kamche.
Hadija yacheka, ameiona hiyo video. Akataja vitu vitano. Kwanza kabisa alisema mwanamke anahitaji kudekezwa na yule mume wake. Mwanamke anataka kupendwa. Mwanamke anataka kuzungumziwa ama kuambiwa maneno mazuri. Asipoambiwa hivyo basi anaweza rejea nyumbani. Hayo mawili namwachia Hadija, maanake najua amecheka, najua alisemaje. Labda kwa maoni yako Kamche, unakubaliana na ile kauli ya mbunge ama kuna mambo ambayo unahisi kwamba mwanamume akifanya basi huenda akakosea yule mke wake na akamfanya labda akaregea kwao?
Tukaachiwa sisi tukaulizwa sisi wanawake ni mangapi? Hata sijui kama kuna idadi ama sijui tupewe kila kitu.
Naam.
Maanake kudekezwa, kupendwa, communication kama alivyosema Hadija. Mimi nataka nipigiwe simu kila dakika hapa hivi. Unipigie, uniambie unshindaje, umeamkaje, tuende lunch mahali fulani. Aya, pesa pia nazo. Kwetu wanasema mwanamke hachapwi na mkono, achapwa na pochi pesa, eh?
Ndiyo.
Kwa hivyo nimiminie pesa, zimwage hapo nizione, acha matumizi. Yaani wewe kuwa nazo matumizi yawe kwangu, mimi mwenyewe nikose matumizi. Kwa hivyo ni mengi Kadzo, nakubaliana naye kudekezwa. Kwanza kudekezwa ni muhimu kabisa. Maanake wamenitoa kwetu, nilikuwa na babangu, nilikuwa na mamangu, nilikuwa nadekezwa mimi kama mtoto. Sasa ukishanichukua mimi msichana ni kama umechukua ua, umetunda ua kutoka mtini pale. Ua lilikuwa la mwagiliwa maji, ua ulikuwa waliona la ng'ara ng'ara, ndio unilete hapa kwako. Ulikuwa umeona pale pana urembo. Anasema penye urembo pana ulimbo. Sasa nilikuwa ninalindwa mwenyewe, ninatengezwa vizuri. Sasa ukinileta kwako waendeleza kunidekeza. Si ati sitakufanyia mambo mazuri. Nitakutengenezea nyumba yako, pengine nitakusafishia, nitafanya majukumu yangu kama mke, lakini mimi kama mke, wewe mume utakuwa unafanya nini? Kwa hivyo kudekezwa, na najua kudekezwa pia ni imeizunguka yote yale mambo yote pale, kama ni kupewa hela, kama ni kupigiwa simu, mazungumzo, communication, kama ni kupelekwa out wenyewe tukajivinjari. Si kwamba umenioa basi uniacha panda na nyumba au na kwa mke nyumbani ama au kazini tu na kurudi nyumbani. Nataka kupelekwa out, nataka kununuliwa pia zawadi. Ikifika Valentine kama ulikuwa ununulia zawadi ninunulie. Ikifika mwezi wa Aprili kama kuna sherehe fulani nataka nguo mpya mimi. Kwa hivyo yale mambo ambayo ulikuwa nayapata kwetu mazuri ndio ukaniona ukanipenda, mimi nataka yaendelezwe na yajaziwe. Ama vipi?
Shemshem, nakuonea huruma. Shemshem, nakuonea huruma.
Magumu lakini
Umetaja kitu moja ambayo nataka umalizie hiyo nukta, maanake naona tuna dakika moja tu kabla ya kwenda mapumzikoni. Umesema kupigiwa simu ovyo ovyo. Huoni kwamba ni kero hiyo? Mtu asubuhi good morning, wakati wa masaa ya saa 6.
si kero. Mimi si kero Kadzo. Kama unifikirie mimi mwamfikiria nani?
Naam? Mimi hizo simu siziwezi. Hapo kwa kichapo na kipochi naweza ama ATM card, lakini hizo simu kana hiyo simu yako mwenyewe. Mtazamaji, tunapumzika kidogo hapa studioni, tukirejea mengi mazuri ya kibani. Niko naye Kamche Menza upande wa pili studio, Mama Maliwaza amejaja hapa. Niko naye Hadija Rajab kutoka 001. Wote hawa wanawake kuzungumzia ni kipi kinakoseka katika ndoa ili kila mtu kuchukua virago vyake na kwenda nyumbani. Naona jumbe ni nyingi sana katika mitandao, nitakuwa napitia baadhi ya jumbe ambazo nazipata asubuhi hii ya leo katika Facebook page yetu KBC Channel 1 TV. Mtazamaji, napumzika tu kidogo, siende mbali. Hii ni Kudzacha. Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, tuko katika mduara wa Maliwaza tukizungumzia swala zima la ni nini hukoseka katika ndoa, kila mtu akachukua virago na kwenda nyumbani. Yaani ni wapi ambapo wanandoa wanakosea ama wanafikaje katika ile hatua ya kusema kwamba mimi sikai tena, nachukua virago vyangu na inaitwa ni bye bye. Napitia tu baadhi ya jumbe asubuhi hii ya leo. Nani huyu? JB ananiambia Kadzo, sawa, haya sawa Jerry. Israel nakuona unasema unatizama ukiwa maeneo ya Mombasa. Randu Santa unasema unatizama live ukiwa Mariango, shukran kwa jumbe yako. Victor nakuona. Elisha vile vile unasema kutoka maeneo ya Kamarich, Kaptumo, Nandi County, nikutie present. Sawa. Kuna mwenzangu Bey de Asley, haya huwa ni majina yenu ya kweli ama ya kuigiza? Ananiambia kwamba Machakos wako ndani. Silas nakuona.
Kakamega Benson pia shukran sana kwa jumbe yako asubuhi hii ya leo. Kuna mmoja anafahamika kama Magambe Mokono anasema kutoka Tanzania wanatupata loud and clear. Zidi kuzungumza nasi mtazamaji na uchangie mada, labda chanzo ama sababu ambayo unahisi hufanya wanandoa wengi wakaamua kunawa mikono ama kusababisha ugomvi katika ndoa huwa ni ipi? Fursa hii nitampa Mama Maliwaza tujuze zaidi tofauti ya ugomvi wakati wake alivyokuwa mchanga katika ndoa na sasa hivi ni ipi? Kwa nini sasa hivi watu wanachoka kwa haraka na kuamua, unajua nini? Sio lazima, watoto nitawalea, shughuli zangu nitafanya nikiwa nje.
Kwanza Kadzo, pia penzi ni kitu muhimu sana, linaletaga utata sana kwenye nyumba mara nyingi. Manake mwanamke ni mtu maridhia sana vile sisi tulivyoumbwa. Unapompenda mke wako akaridhika, hakuna siku atabeba virago. Lakini ikiwa wampa penzi nusunusu, lazima atakuwa na shukuu kila siku ya kujua mbona anipendi, anipi penzi vile. Labda mwanzoni kabla mjaoana ulikuwa wamridhisha kabisa, lakini sasa mlivyoana mkaletana ndani ya nyumba kumekuwa na mazoea. Mimi tu ningependa pia kukaa na mtu ukamjuza kwanza kabla hujabeba virago, itakuwa kitu muhimu sana. Na la pili pia, ukifata mambo ya familia yanaharibu penzi ukabeba virago. Manake utapata sengine unamwandalia mume wako chakula vizuri kila kitu, lakini akija atakwambia ameshiba, amekula wapi? Kwani alikuleta hapo we picha akuweke kwenye ukuta? Ni lazima ale mkono wako ajue vile mke wangu anapika. Na kama yeye anaona chakula chako si kitamu na mshaoana, kaeni chini kama vile ulivyosema, kila mtu ana kitambulisho na tumeongezewa vitambulisho vingine vya huduma namba. Kwa hivyo ni kukaa chini na kuelezana wapi tumeteleza na wapi hatukuteleza, ndio tufanye ili penzi, tusiwe twabeba masanduku kila leo. Jambo la tatu ni mume kumuheshimu mke wake. Hakuna kitu kizuri kama Kadzo kumuheshimu mke wako. Sio nyinyi mnakwenda sokoni na mke wako ama shopping, hutaki kuona skati kipita, jicho ndilo hilo mpaka akugonga, utagongwa na gari. Hiyo ni heshima ndogo.
Mama, macho hayana pazia bwana.
Yanapazia, lakini kuna staili ya kuangalia Kadzo.
Oh, watu wajifunze staili.
Kuna iya ya kuangalia.
Aha.
Kama akipita mzuri ukamwangalia kidogo, alafu ukamza mke wako, asemaje bwana? Ni wewe tu, sioni mwingine. Unaona, kwa sababu lazima pia mke wako ataleta smile ya ile ulikuwa waangalia. Basi muwai ndio masanduku asibebwe. Kumwambia wewe ndio wangu wa moyoni, wewe ndio kufa kuzikana.
Naam.
Kwa hivyo itakuwa mara nyingi tena mwanamke ni kama mtoto vile kumpa pipi peremende. Unapo kila leo kumpa maneno matamu ndio pipi yake. Unapoingia ndani ya nyumba mkumbatie, hata kama umechukia umefanya nini, alafu baadaye kaa utafutie pale, utauliza mambo yako. Mpe tena mwanamke ruhusa kuwa anaweza kukuuliza swali na wewe umjibu kwa njia vile yeye ni mke wako. Mara nyingi utapata waume hawakubali kuulizwa maswali na wake zao, na hapo pia huleta mshike mshike. Wewe unaingia perfume ile wajipaka, mimi najua hii perfume ulivyokuja nao, mbona sijui. Nikikuuliza jibu aliwi la maana, unaniambia kwani peke yako ndio unajua perfume ile mimi upaka. Pale umemteremsha chini mke wako. Kwa hivyo mke ni mtu wa kudanganywa na vitu vitamu vitamu, vitu vizuri, maneno matamu, kumuita switi, kumuita mahabat, kumuita mke wangu.
Halo. Kazi ipo.
Kazi ipo, atarudi chini. Na kila leo akiwa makosa akitokea atakuwa kuita mme wangu, mbona leo umepita line ya kwendi hivyo kwenda hivi vingine.
Basi leo mama ulivyozungumza, unajua siku zote wanasema kama watu wanazaliwa tena nataka kuzaliwa mtoto wa kiume, lakini leo I retract that sentence. Sitaki. Maanake naona nitakosa mke bure. Mambo mengine mama, ni kuchoshana ubongo. Kuna Khadija, kuna kauli kwamba watu wakikaa pamoja kukiwa na ile hali ya mazoea ama ukiishi na mtu kwa muda mrefu ile penzi huenda ikidhoofika, ni kweli?
Ni kabisa.
Mazoea yanavunja mahaba. Ukimzoea mtu sana, unasahau kuwa pia naye ana hisia. Kuna vitu ambavyo unavifanya kupitiliza, yani unajisahau. Mazoea ni mabaya, inafaa kila wakati unakaa ukishtukizia, ukirevive yale mahaba vile yalivyokuwa kitambo, kwa sababu ukimzoea mtu mpaka utamwambia hey, hebu njoo uchukue soksi zako hizo hapo chini, chukua kavae. Yani ushamzoea sana mpaka yani nkuwa ni soksi zimeanguka, hauwezi kuchukua ukampelekea avae, ulikuwa wamtolea kabatini, hizo hapo chukua, mi nafanya sijui kitu gani kingine. Yani ushasahau position yako. Ukimzoea mtu sana, yani mipaka huwa unaisahau mipaka fulani, lazima haufai kuipita.
Lakini tuendelea kuzeeka, maanake wajua.
Pia tukubali kwamba miaka inasonga. Sasa wewe unaniambia nijizatiti, wewe nyanya, mimi nyanya, wewe mbabu. Haya, wa kutoa soksi ni nani? Kama ni arthritis tunayo wote, kama ni pressure tunazo zote. Sasa wewe itakuwaje leo hii unanitarajia mimi mwenyewe nizidi kama vile tulikuwa katika ujana wetu?
Two way thing, si kwako wewe mwanamke peke yako, hata mwanamume asifanye mazoea sana. Akikuzoea sana ataona wewe ni wa kawaida na atashawishika sana kuangalia mengine nje na wengine nje, akidhania ni tofauti na wewe. Kwa hivyo yale mazoea ya kupitiliza sio mazuri kwa both wanawake na wanaume, haifai kuzoeana sana. Pia munabuni kila wakati ili kuchangamsha yale mahaba yenu na mapenzi yenu katika ile ndoa yenu.
Sawa, ngoja nimshirikishe Kamche. Kamche, kuna wale ambao wanaitwa magumegume, sijui kama umewasikia. Tuambie ukweli, ndivyo wanaitwa gumegume, yani mume suruali.
Mume suruali sio?
Hakuna shughuli ambayo anajishughulisha nayo ya mwanya. Yuko pale ndio ni mumeo, lakini yani yuko tu aonekani. Uitwe mke wake mtu fulani. Weza naye?
Kadzo wachosha hao. Kadzo wanachosha. Lakini kabla sijaenda kwa hiyo point hiyo, nataka namrudishia swali Bi Hadija.
Naam.
Atatujibu baadaye pale aliposema kwamba oh, isifike mahali ukasema kwamba oh, socks yako ile pale chukua. Sijui, mi naona itafika mahali tu hilo litakuja hilo, manake kuna watoto. Nimeamka asubuhi, kama zile siku za kwanza kwanza ilikuwa ni mimi na wewe, nikiamka najua wewe unakupangia kama ngoti lako hapa, kama soksi hapa, kama veste hapa. Sasa imfika leo naenda kazini, waenda kazini we pia, alafu kuna watoto. Mwenye kushughulikia watoto pale nyumbani huwa ni mke sana sana. Aya, nikisahau mimi kukuwekea soksi, kukuwekea vesti pale, kisha nikwambia vesti yako iko hapo juu juu, nitakuwa nimekosea ama itakuwa ni vipi? Atachukulia vibaya, manake leo namwambia vesti iko hapo juu ama socks ziko hapo kando, angalia, sukuma sukuma hizo shuka hivi, uangalie hapo utaona socks. Utatujibu Bi Hadija pengine baadaye, lakini kwa wanaume magumegume Kadzo ni wengi. Kwanza siku hizi ni wengi. Sijui kama ni kazi hakuna, sijui kama ni mtoto wa kiume hajitumi, sijui kama ni girl child ameinuliwa sana, boy child kasahaulika, lakini wapo. Mimi siwezi ishi naye manake tutasumbuana. Nina kasumba moja Kadzo, cha niweke bayana leo kwamba kama haujiwezi, kama hauko juu yangu kidogo, kama hauko juu yangu kidogo mwelekezi wangu Fadhili naye anasijui anauliza nini hapa, lakini kama hauko juu yangu kidogo kiakili, kifedha na yale mengine, ehe, basi naweza kosa.
Naam.
Alafu uko nyumbani tu, ndo pale wengine wetu sasa twapita na wale wengine twaenda kombo hivi, alafu asema oh, ndoa imvunjika, oh, ndoa imvunjika. Lakini mimi naona ni muhimu mwanamume ajikaze, hata kama hauna kazi, biashara zipo, jitume. Mtoto wa kiume kujituma, mtoto wa kiume kazi, kujiinua, kujionyesha, eh? Wewe ndo kusema pale nyumbani, ama vipi Kadzo?
Kabisa, unaweza mhurricane sasa hivi.
Kabisa.
Labda Hadija ukamjibu Kamche swali lake akiulizia swala zima la Majukumu kuongezeka pale nyumbani. Maanake ni kweli wakati ambapo mko wawili kidogo inakuwa ni rahisi kumtumikia mwenzako, lakini pale wanaongezeka wale watoto kidogo majukumu yanakuwa mengi. Maanake unakuta kwamba labda lazima utoe maziwa ya mtoto, kuna yule wa kwenda shule, kuna mwingine labda hakumaliza homework jana, alafu kuna vile vitundu vya kupoteza soksi moja. Kwa hivyo unajikuta kwamba asubuhi una shughuli nyingi.
Kweli kabisa.
Sasa inakuwaje? Maanake utajikuta tu siku moja aidha atavaa soksi hazifanani ama avae soksi na shimo. Tumeyaona haya yote.
Kweli kabisa.
Saa zingine labda vest ikawa orange, shati ni ya white, lakini yote tu
Ama ameivaa inside out na kwenda zake kazini.
Likitokea kama hilo nimezungumzia communication. Kunafaa kuwa na mazungumzo pale nyumbani, mke na mume, jinsi ya chochote ambacho nakihisi kuwa kinazidia, mnakaa mnajadili, unazungumza naye kwa njia nzuri. Unajua siku yoyote mtu yoyote hapendi kuwa commanded, hata awe mwanamke ama mwanamume. Kuna jinsi ambayo utaweza kumzungumzia ama kumuomba mtu afanye kitu kile kile akifanya akiwa anahisi raha na mapenzi, na kuna kumwambia, kumtuma afanye jambo lile lile moja, lakini akalitoa kwa njia, akalichukulia kwa dharau. Kwa hivyo jinsi ambavyo mnazungumza, communication yenu iko vipi pale? Mkishajadili vizuri kuwa kazi zimeongezeka, unaona niko na shughuli za watoto, unahisi unaweza kusaidia pande gani? Wewe kama mume hivi asubuhi utakuwa unaweza kujipangilia hivi wakati mimi ninashughulikia watoto. Hayo ni mazungumzo ambayo mtu hata hisi vibaya, hata unapomwambia, si umwambie ati ile socks ile pale, tia na maneno ya mapenzi, sweetheart, socks ni kama nimeziona hapo kabatini hapo chini, yani na madaha kidogo, ili apate kuona hakutumwa ama hakuamrishwa, japo socks anazivaa mwenyewe lakini hakuamrishwa.
Kibarua tena hichi ni cha kulipwa kwa siku, maanake kina kazi.
Kibarua.
Naona mtazamaji hapa anasema jamani, wanawake nyie mnatuonea, hatuko hivyo. Haya, Mama Maliwaza, tukimalizia malizia mjadala asubuhi hii ya leo. Tumezungumzia swala zima, Kamche amegusia akasema yeye haviwezi, swala zima la mwanamume ambaye hakidhi mahitaji yako. Na hili ni swala ambalo limekera watu wengi, maanake hata huu mjadala ambao tutakuwa nao baadaye tutazungumzia swala hili. Unakuta kwamba ndio mko katika ndoa, na ndoa, katika ndoa mahitaji huwa ni mbalimbali. Ndio kuna hitaji la kifedha, kuna ile security ambayo mtu anajua kwamba nina mwenzangu, kuna kule kushauriana pia, unajua kwamba nikiwa na tatizo lolote mwenzangu ataweza tukabadilishana moja mbili, labda atanipanua mawazo. Nadhani ndio Kamche akasema lazima umzidi kidogo, kwa hivyo hata akili yako lazima ikawa imepanuka, sio ya kipumbavu. Alafu saa zingine kuna ile raha tu wamuone mwenzako yuko pale, ukimwangalia wasikia mwenyewe kuna mhemko fulani unasikia. Sasa kuna ndoa ambazo haziko kivile, utakuta labda mtu ako mbali ama mtu hapatikani ama mtu hayuko present katika ule uhusiano, inasababisha watu kuachana. Maanake saa zingine ndio umeolewa, labda kwa sababu ya za kikazi ama hali ilivyo, hamketi katika eneo moja, labda mmoja ako Kisumu, mwingine ako Nairobi, lakini hata kule kujihisi kwamba nina mwenzangu, afadhali hata wale ambao wako single, maanake kila kitu, maamuzi yote ni yako wewe. Kama ni watoto kuangalia ni wewe, yani unajihisi single married, yani wewe uko tu, pete unayo lakini huna mahusiano.
Huko huko tu.
Na utamshauri vipi mtu yule mama?
Mtu kama ule Kadzo, kwanza unaangalia, unajua watu chukulia tu ndoa kama kitu cha mchezo, ni kama unakwenda window shopping. Ndoa ni kweli Kadzo, ndoa ni kitu cha kuleta na ni kitu cha kuanza maisha na ni kitu cha kujijenga na kujenga familia yako. Kwa hivyo wewe unapoingia kwenye ndoa, hukulazimishwa, hukushikiwa tapisto, uliingia kwenye ndoa ukipenda.
Naam.
Kwa hivyo uliyajua mapema mapema yale hayajui na yale anayajua. Na mara nyingi ndio unasikia kama vile kina Khadija ni umesema ni somo ama ni nani. Mara nyingi Kadzo watu hufundishwa kwa sababu maumbile ni magumu. Kuna ile ya maumbile Na kuna ile unaweza irekebisha. Kwa hivyo mume wako kama unampenda kazi, utajaribu kwanza uone kama anaingia katika spidi yako ile unakimbia kwenye relay, kama ataweza. Pia mapenzi watu hufundishana, si ati kila mtu anajua kila kitu, sote hatujui. Unaweza pata wewe pia mtoto wa kike hujui, ukapata mume mwenye kujua na akakuinua. Na ukipata hilo lidumedume, dawa ya wanaume ni kitu kidogo Kadzo. Mtoto wa kike ni kunatanata, kujirembua, kujifukiza. Kila leo mume wako akija ndani ya nyumba akuone ati yeye yuazurura zurura ovyo, akija akikuona ung'aa kama hivyo, mwanangu umenipigia yelo, mimi ni hiyo, aona hivyo miguu, aona hivyo vikere, atajituma bila kutumwa.
Mama, tusidanganyane, kuna wengine hawagotwi.
Kweli.
Yaani wewe itakuwaje leo mtu mzima nianze kukwambia kwamba majukumu yako katika ndoa ni haya, kwamba ni muhimu?
Hata umwambie
Mama, umesema ni tufunzane.
tukufunzana yale ya mbeleni. Kuna watu kata na Khadija chini umwambie, ndio kukawa na masomo manyakanga nani, ndio wakawa mashangazi wakawa, kwa sababu leo Kadzo tuweza kuwa sisi sote twapelekana, hatushibishani. Nafikiri ningekwambia hivyo unaelewa. Hatupelekani kwa speed mita ile wewe uko nayo na ile mimi sina, lakini mkikaa chini mkiambizana atakwenda afike. Iko wakati mpaka uambwa baba taratibu, ule ubwabwa ni wako, mbona ula kwa pupa?
Wewe kwani uangalie geji ukaona yapiga 120, wewe uko tu dereva siku zote unajua gari lako.
Kujikontrol mwenyewe ana lagongana kweli.
Ah, mama wewe uweza peleka gari hujaangalia pale mbele oili iko sawa, maji yanatosha ya waipa kila kitu, wewe ukiingia tu apiga start.
Kazo utaangalia yote, utaangalia yote, lakini Kadzo wengine pia uone wake zao aibu, unaambia. Lakini sasa ikifika pande ya mapenzi tuziweke hizi aibu chini. Kama vile ulivyosema atushapita miaka mienda imezidi, kwanza siku hiyo ndio upenzi tamu kweli, kwa sababu tangu mkokotani mkafika hapo, unajua mimi nenda mbio kadhaa. Kwa hivyo haisipungue. Kwa nini ipungue? Na tuko mimi na wewe
Kwa hivyo unakuja na uzoefu wa muda.
na vyakula pia vile twapikia waume zetu, wapeni miogo, sio kumlisha mtoto wa kiume chips kila leo. Atalemewa na mbio, na hapo pia ndiye atakuja zifike pahali watu wabebe mizigo.
Naye.
Watu ni kufundishana Kadzo, ikizidi maji ndio ukitoka kubwa, hata mwenye atakaa chini ajiulize kwa nini aliteleza.
Naam.
Tena pale umeniuliza swali zuri sana. Je, akiwa bwegebwege kama hawa si wa kufanya kazi ama si wa nini? Pia Kadzo, kila kitu na mpangilio. Leo hii yeye hajibebi, anakaa tu, hakuna roho ile haina uchungu wala hasira. Yeye kaa hapo, kesho naingia na TV kimya, simuulize na asiniulize. Kesho kutwa nakaa lala tu, naja na friji nja kuku najaza, na yeye elewa hela yangu yatosha wapi. Mwisho hata amka ashike shikio. Kuna wengine kuambiwa tu na action. Aje siku nyingine umwambia baba, leo twenda Mombasa na wanangu, ama wampigia simu, tulisahau kukuaga, tuko Mombasa Beach. Hata fafanua huu ni atakuwa mume aina gani? Atajituma, mkije mtakuta hata kama ni switi yuauza, atimize azibe lile shimo.
Hey. Mama, hujapatana na kina Okinyi wewe. Pita tembea hizi streets.
Okinyi utapatana naye na unampeleka kweni aoni bebi, anapata bebi. Na kama huyo kazi, mwanaume ni kitu kichanga na ni kitu cha kama remote vile unaicontrol. Kwa hivyo yeye ukinywa ski nini, twabadilisha kila leo, kila style. Leo ngivaa mini, kesho nitavaa trouser, kesho kutwa nitavaa dera, mtondogoo ndalikumbatia.
Wewe.
Ataingia tu kwenye laini, atatulia.
Natamani hawa siku hizi wangekuwa kama wale enzi yako Maliwaza, maanake nishakwambia tembea Nairobi.
Hapo sasa.
Labda Khadija una la kuongezea?
Kuongezea, nikimsikiza Mama Maliwaza akitueleza juu ya kuna wanaume ambao hawatunziki, hata ukamtunza vizuri hawezi kujituma. Kuna wanaume ambao majukumu kwao ni jambo ambalo hawakufunzwa nyumbani tangu wanalelewa katika maisha ya kwao. Ndio nikasema saa zingine tabia ni kidonda, donda ndugu ambalo haliponi.
Kwa sababu kuna ambao wamezoea kufanyiwa kila kitu, kwa hivyo yeye hana yani hawezi jukumu lolote. Ikitokea hana kazi, tuseme alikuwa kwa ameajiriwa alafu kazi ikaisha, yuko pale nyumbani, hatojituma kwa jengine lolote.
Naam.
Na badala ya kutoka ile pia asubuhi aoge atoke atafute pengine mbele mbele, wambua Mwenyezi Mungu ameubariki mguu wenye kutoka eh? Sasa yeye anakaa nyumbani, hataki hata kutoka, ni remote ni nini, unafanya kila kitu wala hakuulizi. Jambo lingine, saa zingine anakuambia unafanya hivyo kwa sababu sina kazi. Unafanya hivi kwa unanidharau kwa sababu sina kazi. Sababu sio hauna kazi, sababu kuwa haufanyi majukumu. Mwanaume ni majukumu, siku yote lazima ufanye majukumu.
Mhm.
Heshima yako kama mume itakuwa pale pale wakati unafanya majukumu, lakini kama hauna majukumu, heshima lazima ishuke.
Ndiyo.
Huo ndio ukweli wa mambo. Maana sasa itakuwa pale nyumbani ni kama unaendeshwa na mwanamke,
Mhm. Alafu kuna wengine
na itabidi uende mwendo huo huo, manake mwanamke atakuangalia, lakini wajua ki vile tulivyoumbwa kama wanawake tumezoea kuwa shingo sio kichwa.
Naam.
Sasa ukitupa nafasi yako ya kichwa usitulaumu, manake sasa umeuza, unaona, usipofanya majukumu yako umejiuza wewe mwanamme kwa mwanamke.
Mhm.
Kwa hivyo atakuendesha vile anataka, ameshakununua.
Mhm.
Kwa hivyo itabidi anakuendesha vile anataka, atafanya subra subra, lakini wacha tuambiane ukweli, kuna mwisho wa subra.
Ni kweli.
Mtu ajitume, shimike. Unafunza nini wale watoto ambao umewazaa pale nyumbani? Wawe vipi wewe baba kama utakuwa shingo kwenye nyumba? Unataka wanao wawe vipi? Na jambo lingine kubwa ambalo watu wamesahau, ndio ndoa zinavunjika. Unyumba ni jambo muhimu, hiyo ndio main. Wacha tuache kudanganyana hivi vingine tunagusia gusia.
Naam.
Unyumba ukikosekana pale nyumbani hapakaliki.
Mm.
Manake kila mtu ametoka kwao. Wewe kwenu ulikuwa wala wanywa wafanya kila kitu, mwingine naye alikuwa yuwala yuwanywa yuwafanya kila kitu, kila kitu alikuwa anakipata akiwa single.
Mhm.
Sasa iweje amekuja kwenye nyumba alafu hakuna unyumba? Lazima atatizike mtu, atake kurudi kule kule, aone kumbe hakuna tofauti ya kukaa hapa na kukaa peke yangu.
Kweli. Saa zingine hata peke yako kuna ubora, maanake hakuna kero hilo la kutafutia watu soksi na kuzishona.
Halo, ndo ukweli huo, hapo ndo tunakosea. Alafu kesi kama hizo watu wanashindwa wazipeleke wapi, ndio ndoa zinavunjika. Kesi kama hizi watu kitambo unasema ati mtakwenda kwa wazee, kwa wazee utaenda kumtamkia nini haswa?
Naam, ni kweli.
Ndo nasema watu watafute washauri wenye taaluma ya ushauri, sio mshauri yoyote utamwendea. Kuna ambao wana taaluma ya ushauri, watafute wale, ndo kazi yao, wawasaidie maswala kama haya, muyapeleke pale, muwekwe chini, muyajadili. Mkitoka pale, mnaporudi nyumbani, mupractice mlioyazungumza na kuyajadili na mkakubaliana kuwa haya tutakwenda tukayafanye. Mkiyafanya hivyo, basi ndoa inarudi kuwa vizuri. Lakini sio uamuzi mtu anashindwa, hii kesi yangu imefanyika, nitaenda kwanza kumwambia babangu kuna tatizo nyumbani, tatizo la kindoa. Itakuwa mtu yuaona aibu, na wengine pia inakuwa ni maradhi na hawajielewi.
Ni ngumu.
Sasa hakuna ushirikiano mzuri. Mkifika kwa washauri, watawapatia ushauri mzuri kiafya, mtajiangalia tatizo liko wapi, watawapata kuwashauri nini cha kufanya, nyinyi mjaribu. Maanake tatizo likitokea kama lile, kwa upande mmoja tuseme mume, mke, ni jukumu lako pia kushirikiana na mume wako katika kufanya ile afya yake irudi vizuri, ili undoa urudi vizuri pale nyumbani. Sio kumpakazia, kuambia marafiki zako, hawasaidii wale, watakucheka.
Naam.
Tatizo lipeleke kwa wataalamu wenyewe, watawaweka chini.
Mhm.
Ama wewe kama wewe umesikia ni tatizo mwanamke, unaenda kwa ushauri, utashauriwa wewe kama wewe, alafu kuna vitu utarekebisha maybe katika mapishi yako, Utaweka vyakula vipi, uangalie huyu mume hali yake itarudi vipi. Ukiona inaendelea, mkae chini mujadili. Kuna ushauri mume atakuwa amepata, pengine umsaidie katika ku practice mambo ambayo pengine ameambiwa ayafanye na atilie mkazo ili undoa urudi kama kawaida pale nyumbani.
Naam, shukrani.
Funga kwa kauli hiyo ya Hadija, manake nikiongezea nitakuwa na haribu, nikipunguza pia nitakuwa na haribu. Mtazamaji, ndio mwisho wa Mduara wa Maliwaza. Shukran sana Hadija Rajab akiwa 001. Unaweza kumfuata katika mitandao ya kijamii, anafahamika kama Hadija Rajab na mafunzo. Kwa hivyo kuna continuation kwenye Facebook yake live. Shukran sana Kamche Mama Maliwaza, shukran sana kwa zile nukta zako. Natumai kwamba mtazamaji umejifunza mawili matatu. Mimi ni Kadzo Mungela, niko naye PD Hurricane hapa studioni. Tutakuwa naingia naye kwenye kikao hichi kiti, ataketi pale kwa Maliwaza tuzungumze mawili machache kuhusiana na sanaa na hizi tuhma za uhusiano wake na msanii mwenza Nyota Ndogo. Sibanduke, hii ni Kudzacha.